Leo ni siku ya kwanza ya Samia Challenge ambayo inafanyika hapa Rock City Mall mkoani Mwanza. Challenge ambayo itahusisha watu kutaja miradi ya maendeleo ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa tupo Rock City Mall pamoja na moja kati ya mratibu wa challenge hii, Bwana Kolumba Lebabas, kwa jina maarufu zaidi anaitwa Mwandishi Msomi. Tutaongea naye tufahamu labda watu wategemee nini katika challenge hii. Kolumba.
Na kwanza tuwashukuru wana Mwanza, kabla ya wao tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kufika Mwanza pamoja na timu yetu wote tukiwa wazima, buheri wa afya na upendo waliotuonyesha, wametuonyesha sisi, lakini kututhibitishia kwamba wana upendo na rais wao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sisi tumewaambia njooni mueleze alichokifanya. Wangekuwa hawampendi, yapo mengi ambayo tumejiridhisha ameyafanya, lakini wasingekuja kuyataja au kuyaeleza hapa. Bado kama nusu saa hivi tuanze shindano letu hili la watu wa Mwanza kushindana kutaja miradi ya Samia, ya Mheshimiwa Rais Samia kwenye Samia Challenge bingwa wa maendeleo, lakini ukumbi unauona zaidi ya watu 500 wametosha ndani, lakini nje bado kuna watu wanaendelea kujiandikisha.
Samahani, nini siri ya mafanikio? Manake naona tangu nimekuja watu ni nyomi mpaka saizi bado wanaendelea kuandikisha majina.
Siri ya mafanikio ni kwa sababu tunashindanisha miradi iliyofanywa na serikali, watu washindane kuja kueleza kama ipo. Na sisi tuliwaambia wana Mwanza, kama haipo msije, kama ipo mje. Kwa hiyo wingi huu unaonyesha kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais miradi ipo na wananchi wanaifahamu, ndio maana wanakuja kutueleza hapa.
Okay, watu watarajie nini katika hii challenge? Kuna nini na nini ambacho labda watu watakuja kukiona zaidi ya kile tu mtu ambacho atakiongea na kumaliza kutaja miradi na kuondoka? Nini cha ziada labda tutakipata?
Unajua sisi kama waandaaji tulifanya utafiti na tukaona matarajio makubwa kwa kanda ya Ziwa, hasa katika mkoa wa Mwanza. Ndio maana Arusha tulipanga siku moja, lakini Mwanza tumeweka siku mbili. Sisi matarajio tayari tunayo. Sasa yale ambayo majaji tunayo au waandaaji tunayo, tunaamini watu wataenda kuyaona kupitia hawa watakaokuja, na matarajio hayo ni miradi mingi ambayo imejengwa au kufanywa katika ukanda huu wa Ziwa, hasa Mwanza, ndio unaoleta hii idadi ambayo ikitajwa watu wengi watarajie kuisikia na kuifahamu kwa ukubwa na uelewa zaidi, kwa sababu watakuwa wanaongea mwananchi ambaye ananufaika nayo.
Hivi watu ni wengi sana, wangapi wanatoka hapa leo?
Hiyo ni kazi ya majaji. Mimi ni miongoni mwa majaji lakini sio chief jaji, na tunaamini kwamba muda utaamua, lakini wingi tafsiri yake kwamba pia watakaoenda raundi ya pili ambayo itakuwa kesho kwenye fainali pia huenda wakawa wengi zaidi. Shukuru kampuni yangu ya Global Publishers, mabosi wamekuwa na sisi bega tu bega kuanzia tumeanza, wametusapoti kama wadhamini ambao sio wadhamini, yani ni kama jambo lao, kupitia page zetu za Instagram, Facebook, Twitter, Global TV Radio, Global TV Online, chini ya mzee wangu, babangu napenda kumuita hivyo, MD wetu, Mheshimiwa Mrisho, lakini pia mkurugenzi Mheshimiwa Eric James Shigongo pamoja na wahariri wote ikiwemo Sifaeli, ndugu yangu Richard, wote wamenishika mkono, wamelibeba kama jambo lao, na ndio wadhamini wa kwanza ambao walidhamini likiwa wazo dogo kutokea Arusha hadi sasa hivi linaenda kitaifa na hakuna masharti yoyote. Kwa hiyo niwashukuru kama taasisi, niwashukuru kama familia. Sina cha kuwalipa, lakini kuwalipa kwenu nyinyi ni hichi ninachokifanya kifikie katika yale malengo ambayo nyinyi mlikuwa mnayaona wakati na.
Basi shukrani sana Lebabas, mwandishi msomi ambaye yeye ndiye mratibu wa shindano hili ama challenge hii ya Samia Challenge ikiwa inafanyika hapa mkoani Mwanza kwa sasa kwa ajili ya kupata washiriki ambao wataingia fainali siku ya kesho, siku ya Jumapili, ikiwa ni siku ya kufunga shindano hili kwa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuchukua washiriki kwenda katika ngazi nyingine ya kitaifa. Mimi ni Bosco Melody.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.